Baada ya mchezaji wa Yanga Aziz Ki kuonyesha kutofanya vizuri katika baadhi ya mechi, walimwengu wengi wameonyeshwa kutupa lawama moja kwa moja kwa mrembo Hamisa Mobetto, ambapo wengi wamehoji kwa nini lawama zote apewe Hamisa Mobetto, huku akidai kwamba amemshika miguu, ambapo hapo nyuma wakati Aziz Ki akiweza kuchukua zile tuzo nne za NBC Premier League akiwa ni top scorer, lakini ikiwa ni kiungo bora wa mwaka na tuzo nyinginezo mbili, basi akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Hamisa Mobetto, ambapo wengi walitabiri kwamba huenda kiwango chake kitashuka, na hatimaye kiwango chake kweli kinaonekana kushuka, na huku wengi wakimshukia kwamba huenda Hamisa Mobetto ndiye kamshika miguu Hamisa, na ndiyo maana hafanyi vizuri akiwa uwanjani, wengi wakiwa wanadai kwamba Hamisa Mobetto ndio anasababisha kiwango cha Aziz Ki kiweze kushuka, huku ikiwa baada ya klabu ya Yanga kuweza kupoteza mechi tatu mfululizo ikiwemo waliocheza na Azam FC, lakini waliocheza na Tabora na hatimaye mechi ya klabu bingwa barani Afrika waliocheza na Al Hilal ya Sudani, ambapo wengi wamehoji ni kwa nini Hamisa Mobetto wakati Aziz Ki akiwa yupo peke yake alikuwa na kiwango kizuri, lakini alivyokuwa na Hamisa kiwango chake kimeshuka, mpaka sasa kiwango chake kinaendelea kushuka zaidi.